Naomba kipochi manyoya changu. Kipochi manyoya, tupe dawa, tupe dawa kipochi manyoya. Tupe dawa, tupe dawa kipochi manyoya. Kipochi manyoya kimetupa dawa. Hii dawa ni kiboko. Hakikisha unaenda kwa huyo binti, kisha unampatia huyo binti aichukue hii dawa ainyunyuzie kila kona ya nyumba, na pia anyunyuzie mlangoni.
Sawa.
Hii dawa akiwa nayo ina masharti, haitakiwi kuloa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, kamata, shika, hakikisha hiyo dawa isiloe. Hayo ndo masharti yake.
Sawa.
Ikiingia maji tu, oho,
Hivi sasa ikiingia maji hapo kuna kitu gani ambacho kitatokea kwanza?
kinamkuta kitu, kinamkuta kitu.
Eh? Kitamkuta kitu?
Hiyo ikiloa tu kinamkuta kitu. Hakikisheni isiloe.
Sawa.
Haya, kiage kipochi manyoya.
Nashukuru Kipochi Manyoya, mmetupatia dawa na nitaenda kufuata yale ambayo mmetuelekeza.
Lete kipochi manyoya changu. Kiage kipochi manyoya.
Asante Kipochi Manyoya kwa kumsaidia kaka yangu.
Safi. Acha shobo. Wewe huwezi kukiaga kipochi manyoya. Wewe una janaba, hujaoga. Ah, toka nenda.
Mganga, janaba gani ambayo unazungumzia mganga? Mbona mimi sikuelewi nini maana ya janaba?
Huwezi kuaga kipochi manyoya, unaweza ukaenda. Nendeni, nendeni.
Mganga, asante.
Kwia kwia, kishingo huyo, ana malingo huyo, ana malingo huyo.
Lakini mganga, janaba maana yake nini?
Kwia kwia.
Mimi sijaelewa hapo.
Nini?
Janaba.
Janaba.
Ndio.
Wewe tatizo lako unamaliza sabuni, tafuta demu bwege wewe. Muda wote unapanda mnazi na mkono mmoja na sabuni. Chefu. Kwio kwio. Kwio kwio. Kija kazi.
Naam mkuu.
Hakikisha mtu akija na janaba unamkata makofi, unamtimulia mbali.
Kama utakavyo mkuu.
Mm.
Davina,
Halo, Abe.
mambo?
Poa mpenzi, niambie.
Salama, habari za huko?
Salama. Sijui wewe.
Nimekumisi bebi wangu.
Nimekumiss pia.
Asante. Sasa
Ule mpango ambao nimeujia huku kijijini nimefanikisha. Kwa hiyo ndani ya siku mbili tatu hizi hizi naweza nikaingia huko mjini, sawa?
Saa bebi wangu, maana nimekumisi hatari.
hata mimi nimekumisi pia. Ehe, vipi ukiangalia huko mazingira vipi, wanasemaje semaje wazee wako?
Hamna hata shida bebi wangu, wewe rudi tu.
Haya, hamna shida.
Unaongea na nani?
Halo?
Eh? Unaongea na nani?
Kaka, siongei na mtu.
Nakuuliza, naongea na wewe, unaongea na nani? Na hiyo simu ya nani?
Rafiki yangu.
Ya rafiki yako simu kwa nakukuta unaongea na mtu ananiambia rafiki yako. Hivyo una akili kweli wewe? Shida nini? Naomba lete hiyo simu. Lete hiyo simu. Hii simu kakupa nani kwanza?
Unasema?
Sasa wewe dawa yako inachemka. Yaani mguu nikitoa mguu sasa hivi nikukuta nyumbani. Nikukuta wapi?
Yaani.
Changamka. Yaani mtoto sasa hivi sijui inakuwaje, tunajinyima yani. Ah! Yaani huyu Ataenda kunitambua vizuri.
Halo?
Hivi mama, unajua kama mwanao ana simu?
Unasema?
Unajua kama mwanao ana simu?
Sijui.
Sasa mimi nimemfuma huko anaongea na simu na huyo mtu wake. Hivi kweli anaweza kutumia simu kama hii?
Nini?
Hiyo simu hiyo ndio nimemkuta nao anaongea naye huyo.
Hii simu ya Lavina?
Sasa mama, mimi nikutanie? Na kwa nimemkuta huko anaongea na simu.
Au mtoto huyu?
Na nilishakwambia muda tu kwamba mwanao asikii, ana mambo ya ovyo. Wewe ulikupata kunielewa mimi.
Sasa mimi nitakuelewaje mwanangu? Lakini madam tumebaini itatusaidia hii. Wewe Alvina, ukae hapo hapo ndani, nije nikukute hapo. Ole wako utoke nje.
Yaani na tena nakwambia ukitoka, yaani usitoke, usije ukatoka. Nikikukuta huko utanitambua mimi nani.
Sasa hayo majanga, sasa majanga mengine hayo.
Halo?
Njaa inauma.
Eh.
Nimechoka.
Eti? Kwa hiyo wanapeleka bwana, mimi si nina mkosi gani bwana? Mimi hata nashindwa kuelewa yani.
Kuna nini?
Yaani hapa nimeongea naye muda huo. Imekatika hapa sasa nani si nani si muda hapa nikasema kwamba si mtandao unasumbua si nini hapa. Kumbe sio mtandao bwana. Ni kaka yake ndo amechukua simu huyo kijana binti.
Ehe.
Na hapa anaponiambia kwamba sio amechukua mama yake na huyo kaka yake wanaenda kwa askari. Mimi hata sielewi mwanangu.
Twendeni kwanza jamani.
Afande, ile simu nilikuwa nakwambia binti yangu anaongea nayo, kakaka aliniambia.
Ndio. Ndio.
Simu yenyewe ni hii hapa.
Aha.
Kakaka amemfuma huko, alikuwa anaongea na simu akaniletea. Na mimi nikaona sio vema kubaki nayo, nikuletee wewe ili uweze kwenda kufanyia uchunguzi.
Okay. Ndio. Safi kabisa, jambo jema. Kijana, imekuwaje hii simu kupatikana?
Mimi katika mizunguko yangu bwana afande, yaani nimepita pita tu nikamkuta sehemu anaongea na simu.
Ndio. Sawa.
Baada ya kumkuta na hiyo simu nikamuuliza simu ni ya nani? Hakunijibu, akaniambia simu ni ya rafiki yake.
Safi.
Hivi afande inaingia akilini? Nyumbani tulimuuliza vipimo, akasema vya rafiki yake. Hiyo simu nayo rafiki yake. Basi atakuja kuazima nguo huko au atoke na nguo huko aseme pia za rafiki yake.
Oh, Mungu. Yaani nahisi kuzimia, nahisi kufa kufa. Unajua sura zenu zinaonyesha kabisa mtaniua muda si mrefu. Sasa hivi haya machozi ni ya nini? Huyu anahuzunika, huyu machozi, mmenyimwa dawa huko mlikokwenda. Mbona wewe unalia, kuna nini?
Mama mdogo, mimi naona hii kesi ishakuwa ngumu. Kesi ya ndugu yetu hapa imeshakuwa ngumu, imekuwa ngumu na mimi nazidi kuchanganyikiwa, sielewi hata tuanzie wapi.
Sasa inakuwa ngumu. Nyie si mmeniaminisha hapa kuwa huyu mganga anaweza. Wewe si umesema huyu mganga anaweza?
Mama, yule mganga mimi na hakika naye, namjua vizuri. Mganga yule huwa adanganyi mama.
Sasa inakuwa ngumu kivipi? Dawa hakuna?
Na sio kama labda mganga hajaweza, Mganga hadi dawa amempatia.
Sasa kama dawa kapewa analia nini? Umeshindwa kutumia au mmemwaga njiani? Analia nini huyu?
Yaani issue ipo hivi. Kipindi tunarudi dawa tayari tushachukua, tushapewa kila kitu. Sasa huyu ilifasa ampigie mpenzi wake, ampe taarifa kwamba ameshapata dawa. Sasa yule anaongea naye, kumbe yule binti anatumia ile simu kwa kujiiba. Ile simu sasa imenaswa kule. Yaani wazazi wa yule binti sijui wamempola simu, sijui wameichukua hiyo simu. Hapa sasa ndio yani sasa hapo ndio ndugu yangu ameshachanganyikiwa baada ya kugundua kwamba ile simu imeshachukuliwa kule, kwa hana cha kufanya sasa.
Sasa mnanipinga nini? Mnachopinga hapo kitu gani? Nimewaambia yule mganga hajui kitu. Huyo mganga alishindwa kufunga kule asikamatwe na hiyo simu. Nawaambieni kila siku hawa waganga ni matapeli, wezi. Mmejinasua hapa. Mmeona sasa?
Lakini sasa bado hakijaharibika kitu.
Akijaribika kati mtu analia huyu. Akijaribika kitu gani? Amekamatwa na simu kule, tayari inaonekana dawa mlizopewa ni za uongo. Haya, niambieni kitu kimoja. Baada ya kupewa dawa, si ndio simu ikapigwa?
Kwanza kwa kazi mlioifanya, mmefanya kazi njema sana na kazi nzuri. Huu ndio ushirikiano niliokuwa na uhitaji kutoka kwenu. Hii simu tutaanza nayo kwenye uchunguzi wetu. Mimi ni watoe hofu. Kwa kupatikana simu hii, kila kitu kitakwenda vizuri na niwaondoe wasiwasi, tutafahamu ukweli wote.
Ila afande, tunaomba ili jambo ulishughulikie. Yaani ulishughulikie kwa haraka, iwe funzo na fundisho kwa wengine.
Ondoa wasiwasi, tutalishughulikia kwa 100%. Lakini pia nikutahadharishe, usichukue hatua yoyote ya kumdhuru huyo mdogo wako, wala mtu yoyote atakayemhisi ni mtu mbaya anayeathiri masomo ya mdogo wako. Sisi kama jeshi la polisi tutachukua hatua ya kuhakikisha hili swala tunalimaliza na haki ya kila upande inapatikana. Niwashukuru sana. Asanteni sana. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimekuja huku kwenu, hebu wacheni sasa niendelee na mizunguko mingine, lakini ninakwenda kuifanyia kazi.
Shukrani bwana. Hamna shida.
Sawa.
Asanteni sana.
Sawa.
Tunashukuru sana afande.
Haina neno, niwatakieni siku njema.
Haya.
Shukrani bwana.
Haya, na wewe pia.
Haya, asante sana.
Haya.
Sasa.
Amewapa dawa na bado tatizo likaongezeka. Sasa swali linakuja, nisikilize kwa makini. Swali linakuja, huyu anapoenda mjini kupeleka hizo dawa, je, akikamatwa inakuwaje? Ni bora tukamsaidia huyu, hizo dawa ukapeleka wewe.
Hapo nitoe hizo dawa nipeleke mimi kivipi? Kwa hiyo kama unataka mimi nipeleke dawa, ina maana mimi ndo nikamatwe. Familia sasa mnipendi mimi, mnanitenga sasa, mnataka sasa mimi labda nikamatwe niende polisi, si ndio?
Hivi una miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 29.
Jumlisha 30, wewe unafia jela. Kama hutaki kupeleka hiyo dawa, huyu anafia jela. Sasa kubali tumpoteze ama uende wewe.
Kwa hiyo nipoteze mimi, si ndio? Haya, mimi nimeenda nimekamatwa.
Ukamatwe na nani wewe? Mbona kichwa chake kibovu? Nani anakujua wewe? Huyo binti anakujua? Unamjua huyo binti? Si tunakupa maelekezo. Utafika pale utamwaga dawa, sijui utafanyaje, utamkabidhi, watu hawakujui. Ila akienda huyu, huyu atakamatwa.
Fanya hivyo bro, nisaidie mdogo wako. Nimekamatika.
Lakini Mkope, unajua matatizo mengine unaleta wewe, unajua. Tukusaidie, tunakusaidia sawa, mimi nakusaidia. Nitakapokuwa nakusaidia, mimi nakuwa sina backup, nakuwa sina ulinzi mimi. Hata nani ambaye atanilinda kwenye kusaidia kwako? Atanilinda nani?
Jamani, shule ina umuhimu, shule ina umuhimu jamani, tusome. Yaani huyu sio muelewa hata kidogo. Kichwa lako kubwa lakini halina akili. Hivi wewe mwanamke anakujua? Au wewe unamjua huyo mwanamke? Kinachokujua wewe ni dawa peke yake ndio inakujua wewe kuwa umeibeba, na wewe umeibeba dawa ndio unachojua. Ukifika pale hamna anayekujua, atakayekukamata wewe nani? Anakukamata kwa kosa gani? Yaani hata ungeenda kumwaga zile dawa kituo cha polisi, wa kukukamata wewe hakuna. Utakamatwa kwa matukio mengine, lakini sio kwa kesi ya huyo mwanamke. Lakini huyu akienda tumempoteza huyu. Nenda.
Mimi nitakupa namba. Nitakupa namba za huyo binti uwasiliane naye ili akupokee kule.
Mungu nisaidie mimi. Mungu nihurumie mimi jamani. Na wewe ukome na wanafunzi kuanzia leo. Serikali inakataza.
Wazazi tunakataza, tunawakanya, lakini bado mnaona hivi hizi starehe ziko kwa wanafunzi tu, kwa watu wazima hamna eh? Hivi watu wazima nyewe mnaona wachungu sana, wenye sukari watoto wa shule. Mnaona watoto wa shule ndio warembo wazuri, wengine wamezeeka. Yaani natamani kama nikuache ukafie jela, lakini nitakuwa nimepoteza familia mbili, familia ya dadangu mimi na familia yako wewe, wote nitakuwa nimewapoteza.
Sasa mimi nasemaje? Mimi nitaenda. Lakini sasa mimi nani sasa atanilinda mimi?
Hivi unategemea hapo akulinde nani zaidi ya Mungu? Mganga akashashindwa kumlinda huyu huko mlikotoka. Nenda wewe ukakamilishe hilo tatizo liishi. Hebu kajiandae uende jamani.
Leo sasa hivi hapa.
Kuna magari ya usiku.
Wewe mipango yako ni hizo dawa zi expire hapa hapa ili tuje kukamatwa wote humu humu ndani.
Okay, utanipa na ndo basi sijale chochote.
Sergeant Chacha. Wewe Sergeant Chacha. Njoo ofisini kwangu mara moja, fanya haraka.
Afande.
Habari yako?
Salama kwema.
Safi za kazi.
Salama, nashukuru Mungu.
Sergeant Chacha, kuna kazi hapa nahitaji uifanye. Hata kama una kazi nyingine zozote, hebu achana nazo kwanza, ziweke pembeni.
Sawa afande.
Hii kazi ni muhimu sana kwa ulinzi wa vijana wa taifa letu.
Sawa afande.
Nina kesi ambayo nilikuwa sijaiwasilisha kwako, lakini nahitaji uifanyie kazi na ikiwezekana umshirikishe mwenzako Koplo Ana. Kwani Koplo Ana ameshafika?
Hapana, bado hajarudi.
Bado hajarudi. Ikiwezekana fanya haraka iwezekanavyo, atakapokuwa amerudi Ana mfanye huu utaratibu wa kushirikishana kwenye hili. Nahitaji haraka iwezekanavyo ifanyike bila kukwama. Sawa sawa, eh? Kazi hii kuna ile kesi ambayo yule mama alituletea ya binti yake kubakwa. Na hii kesi tayari nimeshaifanyia uchunguzi wa kina na tumeshabaini mtuhumiwa, na mtuhumiwa tumeshambaini, na hitaji haraka iwezekanavyo akamatwe.
Unanielewa?
Mimi naelewa sawa. Ila mimi nikusie tu kwamba wewe pindi utakapofika pale utampigia tu simu yule binti, umuelekeze mahali, kwa sababu ni mwenyeji sana kule. Muelekeze tu sehemu ambayo wewe upo, atakuja kukupokea sawa. Ili kuepusha muda uwahi kuondoka, pia nikupe namba basi.
Sawa.
Nikutajia au unaikopia?
0.
Yeah. Sawa. Haya, mimi nikutakie kila la heri, safari njema bwana.
Bwana, mimi kama ambavyo mimi nimewaambia, sawa, hakikisheni mnakuwa sambamba na mimi, sawa. Na huyo binti wewe pia wasiliana naye, Si unaelewa?
Haina shida.
Sio kama mimi labda nakuwa nipo zangu njiani nampigia simu ashiki 1 2 3. Mimi nitakapofikia kwa maelekezo yake yeye.
Basi sawa, mimi nisikucheleweshe. Ngoja niwahi pale, si unajua bi mkubwa naye mambo yake ile, nikichelewa tu cha mdomo yule. Haya poa.
Poa.
Wanted,
Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu, ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah.
Sasa sitarajii kuona uzembe unafanyika wa kutokufanya jambo kwa usahihi na kwa wakati sahihi. Ninakuamini Sajid Chacha kwa kushirikiana na askari wenzako. Mimi nimekupa hii kazi, ni special order, ukaifanye hii kazi kwa utulivu na umakini mkubwa.
Sawa afande.
Sasa faili lenyewe la kesi hiyo ni hili hapa. Ehe, na ingependeza zaidi ukamshirikisha Koplo Ana.
Sawa.
Atakaporudi tu, hebu jaribu kumshirikisha.
Sawa afande.
Usifanye kwa mujibu wa unavyotaka wewe. Sisi kama jeshi la polisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, katiba na miongozo ya kijeshi. Huyu mtuhumiwa anakaa jirani, sio mbali sana, ni hapa karibu na msikiti, kwenye hii nyumba ya jirani sana. Kuna miembe mingi sana, lakini mtaa ule ukimaliza ile miembe, mbele kuna nyumba ambayo ina ukuta. Ule ukuta sio, hauna rangi yoyote, ni nyumba hiyo hiyo. Fika mle ndani na kijana mwenyewe utamuona ambaye ni huyu hapa. Tazame vizuri, huyo kijana ni maarufu sana, unamfahamu vizuri tu.
Sura songeni afande.
Sura kama sio ngeni. Nakushukuru soja. Cha msingi fanya kazi kwa umakini, hakikisha amekamatwa haraka iwezekanavyo.
Sawa afande. Sawa afande.
Umenikopi?
Sawa.
Kazi njema.
Asante afande.
Asante sana.
Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Niko kwenye vita na kivuli changu Jofaza,